Uimbaji umegawanyika katika makundi makuu mawili: uimbaji wa kawaida, usanii, mziki wa dunia, lakini pia uimbaji wa kiroho ambao ndio uimbaji wetu sisi, mziki wa Injili. Uimbaji wa kawaida hulenga sana kuburudisha watu na kusifu watu. Uimbaji wa kiroho hulenga sana mashauri, kutia moyo, maonyo. Lakini katika uimbaji wa Injili, uimbaji huu aina kuu, zipo aina kuu mbili za uimbaji wa nyimbo za Injili. Naomba unisikilize vizuri. Katika uimbaji wa kiroho, yani mziki wa Injili, kuna makundi mawili ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Kundi la kwanza ni uimbaji wa kimwili. Uimbaji huu wa kimwili, waimbaji wa kimwili ni watu wanaoimba kwa mzaha, kwa mizaha mingi ambazo hazimvutii msikiaji wala mtazamaji. Uimbaji kama huu ni upagani. Waimbaji wanaoimba kimwili ni watu ambao wana mizaha mingi wakishafika kwenye madhabahu. Yaani hata zile staili hazina ushirikiano na madhabahu. Uimbaji usiogusa madhabahu, usiogusa moyo wa Mungu. Uimbaji wa kimwili ni wa kutanguliza maslahi kwanza. Ni watu wana mizaha mizaha mingi kwenye madhabahu. Unajua, ungejua kama huduma ya uimbaji ni huduma kubwa, usingeweka mizaha kwenye madhabahu. Hatusemi kwamba kwenye madhabahu hii tusifanye staili. Naomba unisikilize vizuri. Nyimbo tunazoziimba ziende na namna maneno tunayoyatamka, na kwa sababu staili tunayoifanya ni kuwakilisha mawasiliano ya maneno kwa njia ya matendo. Lazima vitendo vifanane na maneno ambayo unayaimba. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sasa ni muhimu sana waimbaji, kwa sababu Mungu ametuamini, tuko katika madhabahu, tunawahudumia watu. Ni ngumu sana. Kwa mfano, naomba nikuulizie kitu kimoja. Kwa mfano, mtu amekuletea habari za msiba nyumbani kwako, halafu anaweza kafika, ndugu yangu vipi bwana? Habari za siku bwana. Ase kuna msiba umetokea nyumbani. Hicho kitu unaweza kumuelewa? Manake habari za msiba, hata sura inayokwenda kutoa taarifa za msiba inatakiwa ifanane na msiba. Sasa ni muhimu sana waimbaji hiki kitu kukiangalia. Lakini pia waimbaji wa kimwili ni watu wa namna gani? Waimbaji wa kimwili ni watu wanaotanguliza maslahi yao kwanza. Kwa mfano, hapa tunapopata semina hii, kuna watu ambao Mungu atawainua katika viwango vikubwa. Hebu tanguliza maslahi kwanza ya Mungu kuliko ya kwako. Na inawezekana watu wengine wanatengeneza, waimbaji wengine wa nyimbo za Injili wanatengeneza umasikini katika familia zao, wanarithishana umasikini kwa sababu wanatanguliza kwanza maslahi yao binafsi badala ya kutanguliza maslahi ya kimungu. Jambo gumu sana. Unamwalika mwimbaji, unamwalika, anaanza kusema mimi bila milioni 2 mimi siji. Wewe unasema milioni 2, labda mimi nitaka nikubariki na milioni 5. Kwa sababu huwezi ukanipangia ndani ya moyo, utoaji unatoka ndani ya moyo. Kuna watu walijishusha wakawa wanyenyekevu kwenye huduma ya uimbaji, mpaka sasa wako matawi ya juu kwa sababu wamekubali kusikiliza sauti ya Mungu. Wale waimbaji wanaotanguliza maslahi yao binafsi, Mungu anawaacha kama walivyo. Wanapata hiyo shilingi 200 waliosema kwenye huduma, mimi mpaka nipewe milioni 1,500,000. Wewe hiyo sauti unayoitumia ni ya kwako au ni ya Mungu? Lazima tuwe watu ambao tumekubali kutumika na Mungu, na kila kazi itapimwa. Kuna waimbaji wengine wakubwa wakubwa ambao tayari wamefika hatua ya kusema kwamba nitumie kwenye akaunti yangu, ongea na manager, tuma kwenye akaunti yangu shilingi milioni 3. Halafu mwimbaji huyo haonekani hata kwenye mkutano. Wangapi mmeshawaona watu wa namna hiyo? Yaani unatuma hela aliyotaka umeingiza, Halafu hata kwenye mkutano haonekani. Huo ni wizi tu kama wezi wengine. Ni utapeli tu ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunawatengeneza ndani ya waimbaji hapa. Kuna watu ambao Mungu atawainua katika viwango vingine. Hebu jaribuni kumsikiliza Mungu ili Mungu awainue kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ili Bwana mwenyewe awakweze kwa wakati wake. Huwa naongea na vijana wangu waimbaji ambao Mungu amewainua hapa Shalom Temple. Nawaambia ndugu zangu, nyenyekeeni. Hata kama umeitwa kirago, umeitwa kwa ajili ya huduma, jaza mafuta pikipiki yako, jaza mafuta gari yako, kwa sababu hii ni Injili. Umepewa kazi ya kubeba msalaba wa Injili. Ndio maana tunatumia gharama zetu kwa ajili ya kusukuma Injili. Kuna watu ambao waimbaji Mungu amewainua katika viwango vikubwa, lakini wanaanza kudharau madhabahu. Uimbaji wa kimwili ni wa kutanguliza maslahi. Unajua, nikwambie kitu. Ndio maana waimbaji wetu kwa kutojua wanamtumikia nani, wanaitwa na wanasiasa, njoo tuimbie nyimbo tutakulipa kiasi gani. Anakwenda kutunga nyimbo zinazoleta utukufu wa kimwili, vitu vya ajabu kabisa. Badala ya kuimba nyimbo zinazoleta utukufu wa Mungu, anakodiwa na anakwenda kujiungamanisha na madhabahu nyingine. Hatari sana. Naomba niongee kitu kimoja. Angalizo kwa viongozi wa sifa na mziki, waimbishaji. Nina maana ya waimbishaji. Ninataka nizungumze kitu kimoja. Unajua, washirika wanapokuja hapa kanisani, wanakuja wengine wakiwa na misongo ya mawazo, wanakuja wengine wamekata tamaa. Kuna wengine wameambiwa mchana wa leo utafukuzwa kwenye nyumba, kodi ya nyumba hana. Kuna mwingine amemwacha mgonjwa hospitali. Sasa sikiliza nikwambie, wewe mwimbishaji, naomba unisikilize vizuri. Hatua za sifa, hatua za uimbishaji, uabudishaji. Kiongozi wa sifa ni kiongozi muhimu sana, ambaye ndiye anayewaelekeza, manake ndiye anayeelekeza, anayeungamanisha Mungu na washirika. Sasa itategemeana ni kwa namna gani ambayo wewe unawapeleka wale washirika. Hebu kuna viongozi wengine waimbishaji, unakuta akifika kwenye madhabahu anaanza kuwavunja moyo washirika. Hey, washirika, mbona mmezubaa, mnasinzia kwa nini? Ni wakati wa kumsifu Bwana. Sasa unajua kitu gani kinamsababisha huyo mshirika asinzie? Ni kwa sababu yako. Kuna mwingine mshirika amelalia kitanda kina kunguni, hajalala usiku. Lakini kuna mwingine ambaye hajalala kwa sababu mtoto alikuwa analia usiku mzima. Kuna mwingine alikuwa anapigwa makofi siku nzima, usiku wote. Itakuwaje akifika kanisani asisinzie? Si kwamba kila unayemuona amesinzia kwamba ni udhaifu. Kuna vitu vingine ambavyo hata ukiambiwa unaweza kusema hivi, kumbe usiku wa leo yamekutokea haya na hujasinzia. Sasa aliyetakiwa wewe ndiye unayetakiwa muimbishaji umtoe pale, manake anapokuja kanisani anakuja kimwili. Wewe ndiye unayetakiwa umhamishe kutoka kimwili umuingize kwenye nafsi, na baada ya hapo umuingize kwenye kiroho, ambayo ndiyo ibada yenyewe, ndiyo msingi mwenyewe wa ibada. Sasa utakapoanza kuwavunja moyo na kuwapiga mawe kwa maneno wale unaowasifisha, wakati mwingine hata hujui, unajua, nikwambie kitu kimoja. Kiongozi wa sifa ni anaelekeza njia kwamba tunakwenda kumsifu Mungu, tunakwenda katika hatua hii mpaka uwepo wa Mungu unashuka. Sasa itakuwaje wewe uelekeze mtu njia ambayo hujawahi kuipita? Inawezekana na wewe hiyo laini ya nguvu ya Mungu huna, lakini hujapata muda hata wa kumtafuta Mungu ili uwapeleke kwenye njia ambayo tayari umeshafika kwenye uwepo wa Mungu. Nani atangulie badala yako wewe? Ni muhimu sana. Kiongozi wa sifa Unatakiwa kujua wapi unawapeleka na ni njia gani unawapitisha washirika. Unajua katika kiongozi wa sifa huyu ni wa kwanza kuharibu ibada, lakini anaweza kawa wa kwanza kuwaingiza watu kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unapochaguliwa wewe kiongozi wa sifa, hebu jipange. Utukufu wa Mungu sio wa kutafutia madhabahuni. Sijui kama mnanielewa jamani. Pata muda wa kujipanga, ongea na Mungu wako. Mwambie Mungu, unajua kesho ninakwenda kusimama katika zamu yangu, ninaomba uonekane, uwepo wako ushuke, natamani nikuone katika viwango vingine. Ninaposimama na kumsifu Mungu, wagonjwa wapone. Sio unaanza kutafuta uwepo wa Mungu. Wengine analia, anajifanya na bubujika na bubujika, washirika wanamwangalia kama vile roboti. Wanasema hivi, huyu mtu wamemtoa wapi? Anajifanya na bubujika. Aina ya uwepo wa Mungu ukishashuka, unaanzia kwako, unaenda kwa washirika. Uwepo wa Mungu unaposhuka sio kwako binafsi. Naomba tunapokuwa kwenye ibada tuwe tunafanya utafiti pia. Hebu fanya utafiti, tathmini ya maisha yako, ya huduma yako ilivyo. Tunakwenda kwenye kipengele cha mwisho cha nguvu ya wimbo. Mwambie jirani yako kwamba nguvu ya wimbo. Ndugu zangu, imo nguvu katika kila wimbo. Ndio maana nilishawaambia siku moja kwamba unapoona anasimama akisema amaguru, watu wanaanza kushangilia. Ipo nguvu. Ule wimbo kabla hajautoa kuna sehemu ameuweka, ametoa sadaka za kutosha. Alafu wewe unakwenda kushangilia kitu ambacho hukijui. Kadhalika hata kwenye nyimbo za Wakristo kuna roho ambayo inafuata ndani yake. Unajua uwepo wa Mungu ukiwa juu yako, hii dunia ni kama kijiji kimoja tu, ni kama kiganja. Inawezekana wimbo wako hausikiki kwa sababu hauna nguvu ya Mungu ndani. Hauna ile roho ya Mungu, ila umetumia utaalamu wako tu. Sasa ni muhimu kila mmoja kumwomba Mungu, Mungu aweze kutoa melody ndani ya watu. Siku ya leo tutaombea wale watungaji wote wa nyimbo. Mungu aweke mafuta, Mungu arudishe tena zile sauti zao. Unajua vile wewe ulivyo ndivyo ulivyo. Ukishaona jirani, ukishaona watoto wako wanapenda kula kwa jirani, jifikirie kwamba wewe mapishi yako yakoje. Ndugu zangu, watumishi wa Mungu, waimbaji mlio hapa, kila mmoja atamani kuimba wimbo mpya. Sema wimbo mpya. Tumeona mara nyingi tunatumia nyimbo za wenzetu. Kila mmoja anaposimama hapa. Tena sasa kuna tabia ambayo imeinuka sasa hivi. Mtu anaweza kaleta hata simu akasema, jamani, hebu sikilizeni, tutakuwa tunaenda hivi sasa. Tukitoka kwenye mzunguko huku tunakwenda hivi, tunakwenda hivi, vitu vilivyotengenezwa na watu wengine, wakati waimbaji wenye melodi zao za Roho Mtakatifu wako hapa hapa, wamezika vipawa vyao. Tumeshatoka hatua za kusigizishwa nyimbo za watu wengine. Umri huu, miaka kama 1992 tulienda sehemu moja kutoa huduma. Kumbe tumejiandaa wimbo. Tumekwenda ugenini kijiji cha pili, wale wenzetu nao kanisa lile wakatutangulia, wakaimba wimbo ule ambao tumejiandaa sisi. Kumbe ulikuwa ni wimbo wa mapigano barabara 13. Na tulikuwa tumejipanga, tumeunyosha kweli. Sasa walivyosimama wakatangulia kuimba watu, tukasema sasa hapa tumekwisha. Mwenyekiti akaanza kuchemka. Sasa tutaimba wimbo gani tena? Unajua madhara ya kuimba nyimbo za watu ndio niliyaona tangu hapo. Nikachukia kuanzia hapo. Ilibidi tutafute tena wimbo mwingine wa emergency. Tukautafuta wimbo wa emergency wa chumba cha dharura. Ndugu yangu, tulikwenda kuimba vituko. Tulipotoka kule tukaanza madarasa ya utungaji wa nyimbo. Sasa hapa kuna watu ambao Mungu ameshawaamini. Ndugu zangu, tunachokiongea ndicho tunachokiishi.
Ukiona mtu anapenda kopi kopi, ndivyo alivyo. Manake yeye hataki kuwa original, anataka kuwa kopi. Watakujua wewe ni nani. Ungemjuaje Dr. Epiana kama asingeimba kitu chake? Wewe ni Mungu, ungemjuaje Boazi asingeimba kitu chake? Tamani kuimba kitu ambacho ni melody ya Roho Mtakatifu ambayo ameiweka ndani yako. Mungu amekuamini. Unajua ulipoitwa hapa, ninajua kuna watu wana vipawa vikubwa sana. Kuna watu ambao wana nyimbo ambazo zina mafuta ya moto wa Mungu. Lakini kwa sababu tumeshazoea kopi, na mimi ningekuwa mwimbaji nikaanza kuona mnaleta simu mnaweka mpaka kwenye speaker, eti mnasikizisha vitu vya South Africa, vitu vya Nigeria, wakati wa Nigeria mnao hapa hapa. Wewe unafikiri huo wimbo unaosikiliza huyo mtu aliupata hivi hivi bila kupiga magoti? Usitamani kula vya mteremko. Unaposikia tunaimba Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, alisugua magoti. Hajaupata tu, yuko anatembea, yuko mitaani tunatembea, wimbo unakuja, Bwana ni mwema. Hata siku moja. Tamani kuwa original, sio copy. Yapo madhara makubwa ya kuwa copy, hautaweza kutambulikana. Tunatamani madhabahu hii, watu wanapokuja, washirika wageni mbalimbali wanapofika kwenye madhabahu hii, wakute sifa ya kipekee, wakute maabudu ya kipekee, wakute aina nyingine ya melody, kwa sababu tayari Mungu ameshawaamini watu hapa wana vitu vipya. Tamani wimbo mpya ndani yako. Mungu mwenyewe anatamani vitu vipya. Ndio maana hata mwanadamu anatamani nguo mpya, anatamani gari jipya. Wewe mwenyewe unatamani kiatu kipya, unatamani nguo mpya. Hata Mungu mwenyewe anatushangaa namna tunavyoimba kopi. Umri huu ni wa kuimba kopi mimi? Watumishi ninyi ni watu wakubwa, sema ni kitu ambacho hamjaelewa. Sasa tumeimba kopi imetosha. Tumeimba kopi imetosha. Kama ni hizo kopi ziwepo hizo hizo tuendelee kuziimba, lakini zisiongezeke nyingine. Kama ni original ziko ndani yenu wenyewe, vipawa mnavyo ila hamjavitoa, vifanye kazi.